Tumeona taarifa bodi ya ligi, Simba mmepigwa faini kosa la kugomea press conference katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans, lakini pia kosa la kutumia uwanja ambao sio rasmi, kutumia mlango ambao sio rasmi kwenye dabi na kosa la kuto kuingia vyumbani. Unazungumziaje?
Sahihi kabisa, kwa sababu unapozungumza bodi ya ligi wao wana kanuni zao. Kwa hiyo Simba hawajafanya hivyo vitu, wamepigwa faini, sio kutokuchukua. Na ndio maana katika mpira wetu wa Tanzania tunaona kuna mambo mengi ulikuwa umeniuliza huko nyuma. Inawezekana labda kwenye maelekezo yao wenyewe waliambizana hayo mambo ambayo yanakuwa yametokea. Sasa kama wamefanya na ni kosa kupigwa faini ni sawa, na faini sio Simba tu, faini vilabu karibia vyote vinapigwa. Wanapita nje ya utaratibu, hawaingii kwenye vyumba wala kwenye hiyo mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mimi nadhani hamna kitu cha ajabu ambacho amekifanya Simba ambacho klabu zingine haziwezi kufanya. Mimi nadhani msimu uliopita kwetu umepita tukiwa tuna matukio aina tofauti, lakini msimu huu niwaambie wana Simba tutulie na tuunge mkono timu yetu. Timu imeanza muda mrefu sana, imeanza mwaka 36. Kuna mishale mingi, kuna matokeo mengi, kuna mabomu mengi yamepita hapo katikati, lakini watu walisimama na hii klabu kwa nyakati zote mpaka leo tumeikuta sisi, na sisi tuliopokea kijiti, na sisi tusimame kwenye nyakati zote za klabu yetu mpaka then pale tutakapokaa vizuri. Kwa hiyo hiyo faini kama ipo kikanuni, basi viongozi wetu hiyo hela haina shida tu walipe.
Wewe umeelewa nini kusikia tajiri amesema ametumia bilioni 87, jambo ambalo wachambuzi na wadau wa soka wameona haiwezekani. Ndani ya miaka 5 utumie bilioni 87.
Haiwezekani kwa sababu hawajataka mchanganuo wa ile pesa, lakini wakitaka mchanganuo wa ile pesa, ile pesa ni ndogo wanatumia kwa mpira wa sasa, ile pesa ni ndogo, sababu zamani mchezaji alikuwa analipwa mshahara 300,000, anasajiliwa kabisa tena hela nyingi, milioni 3, milioni 2.5. Leo tunasikia hapo watu wanasajiliwa milioni 800, milioni 700. Zamani klabu hizi kwenye bajeti ya mwezi then ilikuwa imeenda milioni 25, 30. Leo then Simba kuanzia wachezaji mpaka na benchi la ufundi, management yote wanatumia zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo gharama zimepanda sana. Sasa ukisema milioni 87, labda mimi niwaambie katika mchanganuo wa milioni 87 kuna kwa bilioni 77 kuna bilioni 20 iko pending ambayo hiyo ni ya uwekezaji wa hisa kwa Mohamed Dewji. Lakini kasema ana bilioni 22 ambayo alitoa kama yeye mwanachama na mshabiki mwingine wa kusaidia klabu yake ambayo haiko kwenye mahesabu. Lakini kuna bilioni 45 ambayo hiyo sasa ndo ameitia katika mahesabu ya kuhakikisha timu yake inafanya vizuri. Kwa mafanikio alopata klabu ya Simba kuwa katika viwango kutoka nafasi ya 87 mpaka kuwa nafasi ya 5, umetumia bilioni 67, 20 itoe.
87.
20 siko peni, sababu watu wanachanganya tu kwa kutaka propaganda hizi zizidi kuwa na nguvu. Simba ametumia bilioni 67. Ile bilioni 20 iko peni kwa sababu ya uwekezaji ambao kawekeza kwenye hisa. Sasa kama klabu namba 1 Afrika National Ahli kwa mwaka inatumia bilioni 78. Simba ametumia miaka 6 si 8 bilioni 67. Hela ndogo. Hela ndogo. Yaani tuache unafiki wa kuzungumza uongo ili watu watusikie tunasema. Lakini Simba ametumia pesa ndogo. Na kama unakaa ukavimba kwamba umetumia hela nyingi bilioni 67 kwa miaka zaidi ya 7, alafu timu yako iko nafasi ya 5, basi wewe timu yako wewe kuna watu ambao wana uchumi kuliko hata Wachaga. Kwa sababu hiyo pesa ni ndogo, huo ndio kweli. Kama unashindana naye katika renki na wewe unataka uwe bora. Kwa maelezo ya tajiri anasema anataka kuwa klabu bora Afrika. Aliyo kwa klabu bora anatumia kwa mwaka bilioni 78 kwa mwaka. Wewe umetumia zaidi ya miaka 7 8 bilioni 67, hapo mchambuzi unasema ile pesa ni nyingi, hawajui alichokifanya. Simba alichokifanya cha kimpira kufanya mambo mazuri sio ujenge majengo bro. Kufanya mambo mazuri, timu ifanye vizuri katika uwanja. Simba imefanya vizuri katika uwanja. Tulikuwa tuna miaka 32 hatujafika fainali ya kombe la shirikisho wala nusu fainali. Uongo. Juzi hapa katika hiyo bilioni wanaopiga mahesabu imefanya Simba imecheza fainali ya kombe la shirikisho juzi tu hapa, hata bado haijaisha, ambayo bingwa ndo sasa hivi analo hilo kombe Marekani.
Lakini ukichukulia hiyo, Simba walikuwa nafasi ya 87 si 86 katika ubora wa viwango Afrika vilabu. Leo katika bilioni 67 ambayo Mohamed katumia pamoja na hiyo hela iliyokuwa riba ya nani uwekezaji bilioni 20, Simba leo ukizungumza katika vilabu bora Afrika vitano, Simba tuko nafasi ya 5. Je, ile hela haina thamani? Haikufanyiwa kazi yake? Au watu wanataka ile hela mtu aende kununuliwa nguo? Au watu wanataka ile hela mwandishi wa habari aende kupewa hela anunue gari nzuri atembelee? Au ile hela wanataka kila mwanachama apewe aende kununua nguo mzuri au awapeleke watoto wake shule? Ile hela ya kimpira na inazungumza kimpira na imezungumza kimpira. Mafanikio mawili tuliyoyapata ni makubwa, watu lazima waseme, na hili lazima tukubali, na sio Simba. Vilabu vyote duniani kuna mafanikio wakiyafikia wanafurahi kutokana na uwezo wao.
Lakini mwenyekiti wenzako anasema kucheza fainali sio mafanikio, ni hatua. Mashabiki wenzako wa Simba wanasema kucheza fainali sio mafanikio, ni hatua kuelekea kwenye mafanikio.
Wanasema ili mradi waonekane wamesema. Ujue bro, nikwambie kitu. Mimi hapa ni mwanachama na mimi ni kiongozi wa chama. Naongoza watu. Nikiwa na kichwa kibovu na watu wangu nao watakuwa na vichwa vibovu. Mimi nafuata utaratibu wa klabu na nafuata utaratibu na kanuni za mpira jinsi zinavyozungumza. Leo mimi nilikuwa naishi kwenye familia. Leo nimetoka kwenye familia. Leo hao wanayezungumza hayo, saa nyingine mtu alikuwa anaishi kwa dada yake au kwa mama yake. Leo katoka kapanga chumba kimoja, kaweka kitanda na jiko la gesi la nini. Hayo sio mafanikio kwake. Kwa nini wabeze mafanikio ya Simba kufika fainali? Kwa nini wabeze mafanikio ya Simba kuwa nafasi ya 5 katika ubora wa vilabu Afrika, ambayo mafanikio haya katika CECAFA, katika ukanda wa CECAFA hamna aliyoshika hiyo nafasi. Niambizeni hao atokee mtu aseme. Ukimuondoa Simba katika ukanda wa CECAFA, klabu gani ambayo imekamata nafasi ya 5 katika vilabu bora Afrika? Klabu gani? Leo mafanikio ya hela ya Mohamed Dewji hiyo bilioni 67 ndio imefanya imeleta chachu na changamoto. Ligi yetu imekuwa ligi ya 5 si ya 6. Baada ya kuwekeza Mohamed Dewji ndio ligi imekuwa na changamoto. Huo ndio ukweli, tuzungumze ukweli au uongo? Wakati Mohamed yuko pembeni, ligi yetu si ilikuwa mbugila mbugila, hatuna lolote, uongo. Leo ligi ya Tanzania na wamejitokeza wakina Khalid Saidi, wamejitokeza wengine kwa sababu Mohamed Dewji kaenda kuweka hela ambayo watu wanasema ile hela sio lolote na yule bwana toa hela na hela ifanyi kazi, lakini uwekezaji wa Mohamed Dewji na ndio umefanya mpaka leo tumefikia hapa tulipo leo tu katika ligi. Kila Mtanzania ukimuuliza anavimba ligi yetu ya sita, ligi yetu ya sita, hatujawahi toka dunia ianzishwe. Leo kila mwana Simba ukimuuliza, hata hao wanaopiga makelele waliokuwa kwenye vijiwe ambao wanazungumza kwa maslahi yao, leo wanavimba wako nafasi ya 5 toka dunia iumbwe. Simba hajawahi kukamata nafasi ya 5 katika ubora wa vilabu Afrika. Leo wengine hao wale wanazungumza Simba ni za fainali 93 hawajazaliwa. Wamekuja kuona Simba ikiwa inacheza fainali wakiwa na umri mkubwa, wanazungumza zungumza ovyo tu kwa sababu lakini ilivyocheza 93 hawakuona. Hayo sio mafanikio yetu. Hayo mafanikio kama mtu hataki hayo sio mafanikio, basi atengeneze mafanikio yake yeye ambayo ataita yeye mafanikio. Leo kuna vilabu kibao havijabeba ubingwa wa kombe la dunia au la vilabu au hata la dunia la taifa ili labda la kimataifa, lakini wameishia nusu finali, wameishia robo, lakini wanasema wamepata mafanikio hata kama hawajabeba. Uongo. Na wanafurahi katika nchi zao na katika rekodi zipo. Sasa leo anatokea mtu mmoja ambaye kashapewa 20,000 ya kula kwa siku moja, anaipondea klabu yake kwa mafanikio aliyopata. Wana Simba niwaambie, lazima tutembee kifua wazi. Kama wewe Simba, kama wewe unaipenda klabu yako ya Simba, kufika fainali kwa mara ya pili ambayo tumeweka rekodi katika ukanda wa CECAFA, hakuna aliyofika zaidi yetu mara ya pili fainali ya shirikisho. Sijui kama kuna klabu nyingine, labda nilikuwa mdogo, lakini mimi najua Simba tumecheza mara mbili fainali ya kombe la CAF 93 na mwaka 2024. Lakini achia hayo, katika ukanda huu tena naenda kurudia tena hili neno ili watu watambue. Simba ndo klabu ambayo imeshika nafasi ya 5 katika ubora wa vilabu wa Afrika katika ukanda wa CECAFA, sie na ndo top, hakuna mwingine. Nitajie mwingine kama atatokea mtu aseme mwingine hapa katika nchi zetu Uganda, Rwanda, Kenya, Burundi, si wapi wote, kama kuna klabu ishakuwa katika namba 5 katika ubora wa Afrika. Sasa anatokea mtu wa Simba ambaye kashapewa hela ya kula na familia yake, Ya kula siku moja 20,000, anasema yale sio mafanikio. Kama unaona sio mafanikio, basi tafuta sehemu yenye mafanikio zaidi. Ndio maana kuna watu wamehama kwetu, wamehama wengi tu, wameenda kuhamia, na nimeona hapa ndugu yangu yule ambaye ananadi magari, nani, Doto Magari, sijui alikuwa Simba nasikia Upande wa pili.
Doto Magari. Simba imemfilisi.
Eh, imemfilisi.
Kila kibeti yake kama mzigo wake
Hajawahi kuipa hela Simba, ila yeye ana beti kwenye Simba. Sasa kama una beti kwenye Simba, Simba inafungwa ili ikutie shoti. Kama ungeisaidia klabu ya Simba, hela yako ingekuwa na thamani kuliko kubeti. Aliyebeti hata akiliwa kwa sababu ya Simba imefungwa, simsikitikii, ila aliyetia hela yake kwenye Simba ili ipate mafanikio, hela yake ikipotea, mimi nitakuwa pamoja naye. Lakini kwa mtu anayebeti, acha hela yake hii iende, kwa sababu kuna watu wanakaa pembeni wanabeti, ndio maana timu yetu inafungwa. Sasa hao wanaocheza kamari ndio wanaotufelisha. Kwa hiyo akiwemo labda na yeye saa nyingine amebeti, sikasema amebeti. Basi na yeye mtu wa kamari katika watu wanaotutia shoti inawezekana na yeye yumo, kwa sababu anaiua Simba kwenye mechi rahisi. Anasema Simba ibeti inafungwa, ikifungwa hela kuna hela nyingi. Kwa upande fulani atajifanya ile usoni tu atakasirika, lakini moyoni kapata hela. Ina maana anaangalia hela, angalii klabu yetu. Huo ndo msiba tuliokuwa nao sasa hivi kwenye klabu yetu. Leo viongozi wa staff ndo wanaenda kuipondea klabu ya Simba. Ukishakuwa kiongozi, kitu chochote cha klabu yako wewe uhitajiki kukizungumzia nje ya utaratibu. Leo isike wewe mwandishi katika chombo chako